I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Yeah. Feliz Navidad. Próspero año. Felicidad. Ah, Feliz Navidad. Oh, Feliz Navidad. Ay, ay, ay. Feliz Navidad. Próspero año. Felicidad. Feliz Navidad. Oh, Feliz Navidad. Ay, ay, ay. Feliz Navidad. Próspero año. Felicidad. Ah, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Yeah, vida. Feliz Navidad. Próspero año. Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Yeah, I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ah, I wanna wish you a Merry Christmas. Ah, I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Yeah, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ay, ay, ay. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ay, ay, ay. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Oh, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ay, ay, ay. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Y feliz Navidad. Oh, feliz Navidad. Ah, feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas.
I wanna wish you a Merry Christmas.
I wanna wish you
a Merry Christmas from the bottom of my heart. Yeah. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas.
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Tusalimiane salamu za Christmas. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Salimia wawili watatu, watakie Christmas njema. Geukia mwenzako, mwambie Merry Christmas. Mwambie Merry Christmas jirani yako. Merry Christmas. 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 I wanna wish you a Merry Christmas.
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
I wanna wish you.
I wanna wish you a Merry Christmas.
Yeah.
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
I wanna wish you.
I wanna wish you a Merry Christmas.
I wanna wish you.
I wanna wish you a Merry.
I wanna wish you.
I wanna wish you
a Merry Christmas from the bottom
of my heart.
I wanna wish you.
I wanna wish you a Merry Christmas.
I wanna wish you.
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
I wanna wish you.
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom.
Yeah, I wanna wish you.
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry
Merry Christmas.
Haleluya, haleluya. Naomba tusimame tu jinsi tulivyo, tumwambie Bwana asante, Mungu wa mwanzilishi asante kwa sababu ya Krismasi njema ambayo ametupatia.
Mwambie Mungu wa mwanzilishi tu asante kwa hicho kibali cha kuiona siku ya leo. Ni wengi ambao wametamani kuona Christmas ya mwaka huu hawajawezeshwa. Kwa hivyo popote ulipo, mwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa hicho kibali ambacho amekupatia. Mwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa hicho kibali ambacho amekupa. Mwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa hicho kibali ambacho amekupa Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa uzima, tunakushukuru Bwana kwa neema, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Mpatie Mungu wa mwanzilishi shukurani. Wewe peke yako hauwezi. Uzima ulio nao ni Mungu wa mwanzilishi amekukirimia, ndio maana tumeiona siku ya leo. Mwambie Yesu asante, asante Mungu wa mwanzilishi. Shukurani upewe wewe. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa zote asubuhi ya leo. Pokea sifa Mungu wa mwanzilishi. Pokea sifa zote. Tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa nguvu zako, tunakushukuru kwa ukuu wako Bwana. Pokea sifa, maana unastahili na unaweza. Yesu zamani Bethlehemu aliyezaliwa kwa aibu akaja kwetu ili atuokoe. Baba, tunakupa sifa na utukufu, maana unastahili Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana kwa siku ya leo. Asante Bwana, maana unaweza. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana kwa neema yako. Tunakuinua, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana. Pokea sifa na utukufu, maana unaweza na unastahili. Asante kwa kibali. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutupatia kibali na kutupatia uzima. Bwana, umetukirimia amani na uzima, hata tumeona siku ya leo, siku ya kuzaliwa mwana mkombozi wa ulimwengu na mkombozi wa maisha yetu. Pokea sifa na utukufu kwa huo uzima ambao umetupatia na neema. Asante Bwana kule kutenda na hata kutimiza, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Asante sana. Basi unaweza ukakaa.
Mimi nikawa kwetu Chonyi huko.
I was in a village back in Chonyi
Nina mashaka, nina tabu.
with problems and anguish.
Ndugu yangu, cousin yangu, mwana wa baba mkubwa, mwaka hiyo ya 76 alikawa anasoma hapa sekondari hapa Mariakani.
My brother, my brother, my cousin brother, my uncle's son, during that year, 1976, he was schooling in Mariakani in a certain secondary school.
Wakati huo ilikuwa ni Harambee Secondary School.
That time it was called Harambee.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi akanambia,
That is it. He told me
yeye alikuwa ametangulia kuokoka hapa.
he had come first to salvation.
Mimi niko kwetu huko na mashaka mengi.
I was very far away in our home with problems.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana sijafika kwa mwana Yesu aondoaye mashaka ya wanadamu.
Because I had not got to the Son Jesus who takes away the tribulations.
Lakini yeye akawa kila akifunga shule anakuja nyumbani,
But after closing school, he used to come home.
ananishuhudia Mariakani kule
He'll testify to me in Mariakani,
kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha,
there's a servant of God called Elisha.
anafundisha kwamba mashaka ya mwanadamu ni dhambi zake.
He teaches that the problems of humankind are caused by his own sins.
Namuuliza, dhambi ni nini?
I asked him, what does it mean? Sin, what is it?
Dhambi kutokuheshimu wazazi, dhambi zinaa.
What is sin? Not honoring your parents. Sin is adultery.
Na ni kijana mkubwa wetu hapo mjini,
And I was still a young boy, just in our homestead.
yeye amekuja sekondari, mimi bado niko primary, ijapokuwa nimechelewa kusoma.
He was in secondary school. I was still in primary school. Though I was very late to go to school.
Hata umri huo ningekuwa niko sekondari hata nimemaliza.
In fact, I could be done with the secondary school.
Hata yeye amechelewa kwanza naye.
Him too, he was very late to go to school.
Basi
That is it.
akanambia kule,
Then he told me in Mariakani,
ili ufikie kupona, yeye anahubiri dhambi.
for you to be healed,
Yeye
the man of God is preaching about sin.
huyo mtumishi wa Mungu Elisha Chitai
The man of God himself, Elisha Chitai,
Anahubiri kwamba mashaka ya mwanadamu ni dhambi zake,
is preaching that human problems are caused by sin.
na ili ufikie uzima
And for you to attain the wellness, you have to sit down and speak the truth.
ni ukae chini useme ile kweli. Haleluya!
Hallelujah.
Usifiche uovu wako,
Don't hide your wickedness.
usifiche uovu wako.
Don't hide your wickedness.
Ananisomea maandiko, unaona Mungu anasema hapa Yakobo 5:16 kinasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona.
He was reading scriptures to me. You see, God says in James 5:16, it says, confess your faults one to each other and pray for another. You shall be healed.
Tena ananisomea tena Biblia Mithali 28:13 anasema Mungu anasema afichaye dhambi zake atafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Again, he read the Bible. Proverbs 28:13. He says, God says, whoso covers his sins will never prosper, but him who confesses and forsaking them shall get the mercy. Really?
Tena ananiambia mimi niliungama dhambi yangu ile, na hata zingine tulifanya tukiwa pamoja,
Again, he tells me I confessed my sin here. In fact, some we partook together because you're still young men, having gone to the discos in our homestead, right?
maana tulikuwa vijana, tumeenda madisco hata hapo mjini hapo, anafuata msichana, najua huyo anafuata yule, anasema mimi yale yale niliungama mimi.
I knew he was following a girl. He says, all that stuff, I confessed.
Mimi nilimwona mhubiri nikamwambia kweli, sikumficha.
I saw the preacher and told him the truth. I didn't hide any piece.
Haleluya!
Hallelujah.
Na mimi niko kwa dini, dini yangu inasema ukishapokea Bwana Yesu zimeisha magharibi na mashariki.
And I was in a denomination. My denomination says, once you receive the Lord Jesus, they are done from the east to west.
Ni sawa kweli, alizichukua kwa imani, lakini tena anasema ili ufikie ule utakaso kabisa, utakaso kabisa, anasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
It's okay, fine. He took away by faith. But again he says, for you to attain the complete sanctification, complete sanctification, he says, repent, because the kingdom of heaven is at hand.
Yesu huyo huyo mmoja huyo.
The same Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Injili ya Bwana Yesu ya kwanza
The first gospel of the Lord Jesus in Matthew 4,
katika Mathayo 4, baada ya amejaribiwa na shetani mara tatu,
after being tempted by the devil 3 times,
akamshinda shetani.
he overcame the devil.
Injili yake ya kwanza alisema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
His very first gospel, he said, you repent because the kingdom of heaven is very nigh.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi mimi niko na mashaka kweli,
So I had problems with me, but again I've heard about Jesus here,
lakini nimesikia habari za Yesu kwamba amezaliwa Mariakani, anaokoa, anaponya huko, kuna nabii huko.
that he has been born in Mariakani. He saves and heals. There's a prophet.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunaamini ya kwamba ukishaokoka yameisha magharibi ni sawa, lakini injili hiyo kwangu mimi ikawa geni sasa.
We believe that once you're saved, they are finished from west to east, okay? But again, it was very strange to me.
Kumbe hizi dhambi ni ukae chini tena,
So you have to speak your sins, sit down and speak them.
ziko zinafutwa kwa imani, lakini mengine unaona yanakuhukumu sasa yote, yanataka ukae chini.
There are some remitted by faith, but some are condemning you time to time. You ought to sit down.
Haleluya!
Hallelujah.
Na mwingine umwambie ile kweli, umwambie ile kweli yote, ile kweli yote.
With someone else and tell him the truth about it. And tell him the entire truth. The entire truth.
Hata umepona kweli, lakini tena kuna kweli yote uiseme.
You are healed, fine. But again, the entire truth, you speak it out. Really.
Basi mimi nikafurahi kwa furaha kubwa sana.
So I was really delighted with that.
Hata niko kwa dini kweli,
I was in my church fine.
lakini yeye akifungua shule,
But again, when he opened school,
akija nyumbani, twaenda sote kwa kanisa yetu ile.
when he comes home, we stay together. Then we go together to our church.
Akifungua shule anakuja Mariakani.
Opening schools, he comes to Mariakani.
Lakini mimi niliposikia habari hizo
But when I heard about that report,
niliona hukumu ya mambo mengi hapa moyoni.
I felt a lot of conviction in me.
Kasema kumbe hata huku fura kwangu sehemu za siri, yule ndugu mmoja amefura, kumbe si bure, ni yale matendo yangu yale.
I said, so, even the swelling in my private parts, one brother is growing big, it's not in vain. It's out of my own deeds.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa huyu mwalimu wangu huyu ananiombea kila Jumapili na uzima hauji, si angeniuliza huyu
Now, this man here, this preacher prays for me every Sunday, and no wellness in my body. He should ask me,